Naam, mwanafunzi wangu mpendwa wa gredi ya 8, karibu sana katika masomo yetu. Leo tunaangazia moja kati ya zile mada kuu katika gredi ya 8, na mada kuu ambayo tunaangazia ni majukumu ya mnunuzi. Majukumu ya mnunuzi. Kabla hatujaanza tuulizane, hili neno jukumu, jukumu ni wajibu ambao mtu anafaa kufanya. Wajibu ni jambo ambalo unastahili kulifanya ama mtu anapaswa kulifanya. Naye mnunuzi, nafikiri wajua kwamba mnunuzi ni mtu ambaye ananunua. Kwa hivyo sasa tunataka kuona majukumu ya mnunuzi ni yapi? Kama jinsi ambavyo unaona pale kwenye kiwambo au kwenye skrini, jukumu la kwanza la mnunuzi ni kufanya utafiti wa bidhaa. Waona, wakati ambapo waenda kununua bidhaa, unastahili kuelewa bidhaa au huduma ambayo unataka kununua vizuri. Lazima ujue sifa zake, ubora wake na thamani yake katika soko. Kwa hivyo lazima uelewe bidhaa ama huduma ambayo unataka kununua, ujue sifa zake, ubora wake, thamani yake. Kwa hivyo lazima mnunuzi ama mnunuzi anahitajika kufanya utafiti wa bidhaa. Jukumu la pili ni kulinganisha bei. Ni jukumu la mnunuzi kulinganisha bei za bidhaa au huduma kutoka kwa wauzaji tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba unapata thamani bora kwa pesa zako. Kwa hivyo kabla hujanunua bidhaa, enda kutoka kwa muuzaji mmoja hadi kwa muuzaji mwingine, kisha ulinganishe zile bei ili kwamba unapofanya uamuzi wa dakika ya mwisho unahakikisha kwamba umepata thamani bora kwa pesa zako. Jukumu la tatu la mnunuzi ni kutathmini wauzaji, kwamba uangalie hadhi na uaminifu wa wauzaji. Kwa hivyo kabla hujafanya maamuzi ya kununua bidhaa au kupata huduma, lazima ujue huyu muuzaji ambaye ananiuzia bidhaa ama huduma ni mtu wa aina gani? Ni mtu wa kuaminika? Ni mtu ambaye ana hadhi? Hili litawezekana iwapo mwanzo waweza ukapata maoni ya wateja wengine ambao labda wamewahi kupata huduma au kununua bidhaa kutoka kwa huyo muuzaji. Isitoshe, unaweza ukafuatilia historia ya biashara yao, ukapata kujua, je, amekuwa akifanya biashara hii kwa njia gani? Ni mtu wa kuaminika? Ni mtu mwaminifu? Kwa hivyo hilo ni jukumu la mnunuzi. Jukumu la nne la mnunuzi ni kufanya uamuzi wa ununuzi. Na hapa tunapozungumza kuhusu kufanya uamuzi wa ununuzi, lazima ufanye maamuzi kuhusu wakati. Je, utanunua wakati gani? Utanunua wapi? Ushaona? Na kisha jinsi ya kufanya ununuzi, utanunua kwa njia gani? Kumbuka kuna njia tofauti tofauti za kufanya ununuzi.
Kuna ununuzi wa kutumia pesa taslimu, yani pesa zenyewe. Unaweza ukanunua kwa njia ya kutumia huduma za benki. Waweza pia ukanunua kwa kutumia huduma za simu kama njia kama M-Pesa. Kwa hivyo kabla hujanunua unafanya uamuzi unaofaa kwamba nitanunua wakati upi, nitanunua wapi na nitanunua vipi. Jukumu jingine la mnunuzi, kabla hujanunua bidhaa, lazima usome mikataba na masharti. Kwa hivyo kabla hujanunua bidhaa, hakikisha umeelewa masharti ya mauzo. Elewa iwapo labda bidhaa itakuwa si sahihi ama hailingani na mahitaji yako, unaweza ukairudisha. Wakati mwingine kabla ya kununua huhitajika kutoa dhamana. Kwa hivyo lazima uelewe sheria na masharti katika biashara hii ambayo mnafanya wewe kwa mnunuzi na yule ambaye ni muuzaji. Zaidi ya hilo, ni jukumu la mnunuzi kukagua bidhaa au huduma kabla ya kununua. Kwa hivyo baada ya kununua, hakikisha kwamba ile bidhaa inakidhi viwango ambavyo ulikuwa ukitarajia. Si kwamba umenunua vazi, kwa mfano nimeenda kununua vazi, kisha lile vazi ambalo nimenunua liwe dogo kuliko vazi ambalo nilikuwa nikilihitaji. Kwa hivyo hakikisha kwamba bidhaa au huduma ambayo umeipata inakidhi viwango ambavyo ulikuwa ukitarajia. Na iwapo itatukia kwamba kuna matatizo, hakikisha kuwa unaweza kufuata taratibu za kurudisha ile bidhaa ama kubadilisha. Kwa hivyo hilo ni jukumu la mnunuzi. Zaidi ya hayo, mnunuzi ana jukumu la kufuata taratibu za malipo. Kwa hivyo hakikisha kwamba umelipa kwa njia ambayo ni salama, na si kulipa tu. Ni jukumu lako kuhakikisha kuwa malipo yako yanarekodiwa vizuri. Iwapo kwa mfano ni katika duka, hakikisha kwamba umepewa risiti au ile ankara kuonyesha kwamba ina jina lako wewe mnunuzi, tarehe ya ununuzi, bidhaa ambayo umenunua na hela ambazo umelipia kwa bidhaa hiyo ama huduma ambayo umeipata. Zaidi ya hayo, ni jukumu la mnunuzi kuzijua haki zake akiwa mteja. Kwa hivyo tambua haki zako kama wewe mnunuzi. Ha? Kwa mfano, unapaswa kujua iwapo una haki ya kurejesha bidhaa iwapo hajaafiki matarajio uliyokuwa nayo, na iwapo kutatokea mgogoro kati yako wewe mnunuzi na yule muuzaji, kuna njia ya kusuluhisha ile migogoro. Kwa hivyo wewe ukiwa mnunuzi una jukumu la kuzijua haki zako kama mnunuzi ama kama mteja. Ujue mimi nina haki kwamba ninaweza nikalalamikia bidhaa, ninaweza nikarudisha. Ushaona? Kwa hivyo usinunue bumbumbu tu, lazima ujue haki zako kama mnunuzi. Mwanafunzi mpendwa, tumeangazia baadhi ya haki za mnunuzi. Asante sana kwa kujiunga nami. Tukutane wakati ujao, Mwenyezi Mungu akitujalia. Asante.